Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Dimbwi kubwa la maji lililopo eneo la Kigamboni Msikitini linaonekana kuwaletea kero kubwa watumiaji wa barabara ya Mji Mwema Tungi, ikiwemo kuharibika vyombo vyao vya moto. Kero hiyo inasemekana kudumu kwa muda mrefu na kutokea kila mara mvua zinaponyesha.
Kiukweli hii kero kwa mazingira yetu hapa ni ya muda mrefu. Kila kipindi cha mvua kinavyotokea lazima mazingira hapa maji yajae kutokana na changamoto barabara yetu haina mitaro. Kwa hiyo hii ni kero ya muda mrefu sana. Kila kipindi cha mvua kinachonyesha barabara inakuwa kama hivi yani. Majumba yote yaliokuwepo hapo katikati yanaingia maji mpaka ndani unavyoona.
Nadhani hii kero ya hii mitaro hii ina maana kwamba hii ina zaidi ya kama miezi miwili hivi. Kama hivi wanavyojitahidi masuala ya barabara, kidogo wajitahidi miundombinu, mitaro waiweke sawa, basi mambo yatakuwa mazuri na imani.
Linatutesa kutokana tu na mitaro iliyokuwa imara na inayopitisha maji kupeleka sehemu husika. Kwa hiyo sisi tunapata shida kutokana na hii barabara yetu, ikinyesha mvua kidogo tunapata shida. Serikali tusaidie, itujengee mitaro iliyokuwa imara na itutengenezee barabara yetu.
Tuendelee na kurasa. Wananchi wa mtaa wa Mwime ya Makungu, kata ya Mwenda Kulima, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamelikataa jeshi la akiba mgambo wanaofanya kazi ya ulinzi na usalama katika mtaa huo kwa tuhuma za kuwanyanyasa na kuwadhalilisha wananchi wa eneo hilo. Wananchi hao wametoa malalamiko yao katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Kahama mjini Jumanne Kishimba uliolenga kusikiliza na kuzitafutia ufumbuzi kero za wananchi, ambapo wamelalamikia kitendo cha mgambo hao kuwapiga wananchi wanapowakamata sambamba na kuwalaza kwenye ofisi za mtaa huo kinyume na utaratibu, huku wakilazwa sehemu moja wanawake na wanaume.
Tena walipiga mimi mwanangu, nikaja nikalalamika sana, nilalamika sana hapa hapa mimi. Kesho yake mpaka nikasaidiwa na diwani wangu ndio aliyenikuta, na wanawapiga sana. Kuna mwingine hajaja tu yupo anaitwa Jetru, naye alipigwa na kaza na mtoto. Hatua gani sasa ni kujikomboa mwenyewe? Unaweza ukaambiwa kaite mfuko wa simenti na inaisha.
Mtu kaja kutoa taarifa hapa na fulani kanifanya hivi, fulani kanifanya hivi, sanafatwa. Akifatwa huko analetwa salama, hajakaidi wala kukaidi. Akifika humu, I say, hii ni gereji ya mateso hiyo. Wananchi walisema hawa migambo sasa hatuwataki.
Ambao wananyanyaswa wanawake, hii ofisi imekuwa ni vituko vya ajabu, nimeshuhudia wanapigwa, wananyanyaswa, jinsia mbili, yani wanawekwa selo wote.
Kubalianeni muda gani tupange ili la mgambo tulimalize leo. Mtendaji yupo, tutasema mgambo wapi na wapi hawafai, tuna replace wapi, na tunawaeleza bwana, ukienda kumkamata mtu kama kuna tatizo, omba msaada, kumpiga mtu hapana.
Tumalizie kurasa kwa hili. Baada ya daladala kulalamika kuwa bajaji zimekuwa zikiwaharibia biashara zao baada ya kuwa wanakusanya abiria kwenye vituo vya daladala, madereva wa bajaji wamesema wao hawaathiri biashara ya mtu yeyote, ila wanachofanya huweka nauli juu kidogo ya daladala. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wamesema kuwa madereva wa daladala wanapaswa kuongeza ubunifu ili abiria wasikimbilie kwenye bajaji.
Leo hii kuniambia daladala analalamika mimi nimharibie biashara yake kwa sababu mimi nasanya. Ili alalamike inatakiwa yeye awe anaenda Bunju kwa shilingi 900 na mimi naye niwe naenda kwa shilingi 900. Hapo malalamiko yangekuwa yana hoja na yana mashiko. Lakini abiria anayepanda kwa shilingi 4000 na anaridhika kupanda kwa shilingi 4000, maana huyo abiria kasheka lengo lake. Mimi daladala hata iwe shilingi 100 nauli, yani ikiwezekana hata apewe lift daladala, huyo mtu hawezi kupanda. Anapanda bajaji, huyo lengo lake ni bajaji tu. Yani hata umshikie bakora yeye atapanda bajaji tu.
Bajaji utazikuta zimejitenga pembezoni mwa kituo, zinatangaza kama ni 3000 kutoka Tegeta mpaka Moroko. Kwa maisha ya kawaida, kwa mtu ambaye kazi yake ya kuungaunga, sio rahisi kuchukua bajaji, lazima tu itamlazimu apande daladala. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo haina athari yoyote, na ndio maana hatuoni changamoto, hatuoni ugomvi wowote baina ya bajaji na daladala. Maisha yanaendelea kama kawaida.